Huyo anasema heri kuwa single mom saa zingine yake. Unajua, being a single mother is not a disability. That is what people should understand. Being a single mom is not a disability. The fact is that your kids will be having a mother. A single mom is different from being a mother. There are some people who will be calling you mother, mommy, if they are there. If you have kids and you become a single mother, kuna watu watakuita mama. Kuna watu watakuita sister. If you have your siblings, they will call you sister. If you have your mother, you are a child to your mother. So hii title yenye watu wanang'ang'ania, unang'ang'ania, unataka kuitwa Mrs. Kikombe, Mrs. Kijiko, and then you end up dying in the hands of Kijiko. Then your kids will become orphans. So wataletewa tangi ingine inaitwa stepmother. Watoto wako watakuwa slaves. Huyu uangalie huko mbele, watoto wako wataanza kutumika vibaya. What if you decided to you chose to walk away and build yourself? Because no situation is permanent. Hakuna mtu alizaliwa atengenezewe maisha na mtu mwingine, because Mungu alitupatia sisi wote five senses. Hakuna mtu alizaliwa at like, oh, usikuamilie mahali because unataka kufukuza poverty, unataka watoto wako wakuwe na maisha mazuri, umejifinyilia hapo chini ya kitanda, unagongwa, unagongwa, you sink into depression because you don't want to become a single mother, you don't want to be called a single mother. Sometimes I wonder, so long as you have given birth, so long as umezaa, you don't need to judge others. Kusema huyo ni single mother, sijui single mother, single mother pia ni binadamu. Na ukiwa single mother, Mungu anajua tu kuwa nimekupatia responsibility ya kukuwa mwanaume na mwanamke at the same time. You have to provide for your family. So ni ile tu uoga yenye watu wako nayo ndani. Hey, mimi sijui sasa watu wataniona aje. Hao watu hawakukuzaa, you were not created by those people. Lazima tukemee hii mambo ya gender based violence. Watoto watabaki mayatima, wazazi watabaki wakiwa depressed because they have lost their daughters, they have lost their sons kwa sababu ya shida yenye ingetatuliwa. Ukiona maisha imekulemea, usikubali kukua punching bag ya mtu. Beba virago, usiogope, build yourself up. Uko na siku kadhaa unafaa kuishi. Uko na siku kadhaa unafaa kuishi. Kushinda to be somewhere to please someone who doesn't appreciate your presence. So, being a single mother is not a disability. It is a step. It is a step to make you work harder, work smart, build yourself, become somebody. Shinde hapa hivyo unataka kusema unaenda kuchunia watu mamboga kwa mashamba. Una mtu mwenye ameshakula hoteli ameshiba. So anakuja anapata nguvu hapo nje, anakuja anakupiga. Wewe uko pale, wewe unataka kulea mtoto wa wenyewe mwenye ulipata akiwa na meno 32. Sasa unataka kumlea. Sasa mimi nipige, nimekuja hapa kupigwa. Kuna mtu alizaliwa kweli apigwe? Wanawake wamekufa kwa sababu ya kusema, oh, watoto wangu nitaanzia wapi? Saa ile ya huko ndio sasa utashindwa watoto wako wataanzia wapi? Watakuwa wanaitwa wale watoto wa marehemu. Wataletewa mashetani wenye watakuwa wanawalisha mkojo. Walking away will save many people from suffering.
Utakuwa umetengenezea watoto wako foundation mzuri, utakuwa wewe mwenyewe pia umepatia watu familia yako peace of mind. At least watakuwa wanakuona kushinda kusema wanaenda kuona kaburi, wanaenda kufanya makumbusho. Don't be afraid of starting again. Tumechoka na hizi matakataka. Don't be afraid of starting again if you love yourself. Usiseme unapenda watoto na wewe unakaa pale unateseka na unateseka, ukiona hata watoto bado watateseka, they will be traumatized. Na wazazi wengine wakuje pole pole. Hiyo maisha yenye mlikuwa mnaishi ya kuvumilia sio yenye watu wanaishi saa hii. Wale wazee wa kitambo akina baba yangu walikuwa wanajua mambo ya kubebana na wanawake wengi. Lakini vijana wa siku hizi watu wamekula madawa, akili imechanganyikiwa, na akikuona amezoea kuchinja kuku, akikuona anakuona kama kuku anaweza kuchinja, akutoe ngozi. Tukataa hii mambo ya GBV, inaumiza sana because many people are going to suffer. Wazazi maisha yao haitakuwa the same. Your siblings, their life will not be the same anymore. Your kids, their life will be miserable. Watoto wako watafanywa yatima ukiangalia. Usijaribu. No situation is permanent. Start from scratch. There's nothing wrong with that. Starting afresh is even better than staying and suffer.